Na mstari kuwa wiki huku inasemaje?
Njoo angalia.
Yaani mstari mmoja ukiapia ni negative, ikiapia miwili haijalishi ni wiki, ina maana kama ni wiki, ina maana labda ndio amepata ili tatizo, sio la muda mrefu, au yuko kwenye treatment katika hali nzuri, yuko kwenye systematic pale anapokuwa anaambiwa tumia dawa, yuko kwenye kutumia dawa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inaendelea kushuka ile rate. Ikiwa iko deep,
Mm.
ina maana hiyo iko strong reactive.
Mm.
Ikiwa weak, ina maana yani labda kama huyu mtu yuko kwenye treatment kwa muda au ndio ameanza, ndio maana inakuwa faint.
Mm. Mm. Huyu yuko kwa muda gani?
Nilianza tarehe mwezi wa 5 tarehe 5.
Yaani kwa jinsi alivyopata mpaka leo tumuhesabu yuko wapi?
Aha, mpaka nilipata Disemba.
Yani huyu
Mm.
Kama sio Disemba ile Januari.
ana yani yuko kwenye yani ipo ambayo inatakiwa iwe strong reactive kama hatumii chochote, ila kama yuko kwenye dawa in systematic way, kwenye mpangilio mzuri, lazima itakuwa weak, haitakuwa strong, kwamba inaelekea kupungua kwa lile tatizo.
Mm. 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 Mm.
Kwa anaweza akaendelea kutumia ikiwa kwenye systematic way, ikawa by miracle hivyo, anavyoendelea kutumia dawa zikaendelea kumsaidia, at the end of the time maybe tukaja tukapima ikakuta hata ile faint haipo.
Mm. Kwa hiyo tumpime tena lini?
Baada ya miezi 3.
Miezi 3. He? Tunatibu tuna.
Kwa sababu gani? Dozi ni ya muda gani? Sijui dozi unampa ya muda gani?
Mwezi mmoja wiki 2.
Mwezi mmoja na wiki 2.
Mm.
Ya, mimi nilifikiri ni miezi 3, kumbe ni mwezi mmoja na wiki 2.
Mm.
Basi ndani ya mwezi mmoja na wiki 2
Mm.
akitumia dawa anapoanza from the start mpaka anaimaliza ndio anakuja kurecheck.
Mm. Mm.
Alafu sikuandika ile tarehe tuliokuja kuchukua dawa mara ya kwanza.
Sasa unaambiwa ukimaliza dozi mpaka umalize dozi ndio unaambiwa uje ufanye recheck ndani ya
Lakini mimi ningeshauri tupime tena tarehe 8
mwezi wa 8.
mwezi wa 8, mwezi wa 8 ili tuone tofauti ya hichi cha leo na tofauti ya siku hiyo.
Okay. Cha leo. Okay. Okay, leo tarehe 22.
Hiyo tarehe 22.
Kwa hiyo maana hiyo hafifu ni kwamba zile dawa ambazo dawa anazitumia vizuri, sivyo?
Uko kwenye dozi vizuri, unaendelea na dawa vizuri, ndio maana inakuwa faint. Yaani kama Disemba ulivyopima, afu hujatumia dawa yoyote yoyote, alafu ukaja kupima leo, hiyo mistari lazima inakuwa strong reactive na mashambulizi yanakuwa ni mengi.
Mm. Mm. Mm.
Makubwa na unakuwa weak. Lakini kama uko kwenye umeamua kuanza dawa na unatumia dawa na kwa muda na wakati unaopangiwa, in proper way, yani
Hiyo mistari huwa inafifia,
inakuwa faint faint faint, yani mpaka unakuja kukuta yani iko faint kwa mbali kabisa.
lakini kufutika kufutiki.
Sijawahi kukutana na hiyo huwa haipo, ila faint inakuwa ipo.
Halo. Dar es Salaam. Niache kwanza kama dakika 10 hivi.
Siku 18. Fine, sawa.
Siku 18 kuanzia leo.
Ungekuwa utumii dawa alafu hizo ungekuwa strong active kabisa, ungekuwa uko na mashambulizi ya kila mahali kunaumwa, unaumwa kweli.
Sasa ili kupata uhakika wake, huwezi kutupa kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa kwa upande wenu.
Kila
Kitu chake kiko sawa,
kitu gani kama
tarehe zake ziko sawa. Basi uko hospitali, hatuwezi kupata kipimo tarehe yake yote iko sawa.
yeah.
Yaani hivi labda unaweza kutupatia ambavyo viko starehe sawa kama vya kwake labda, au
Okay, sawa, naweza
Sasa mimi nafikiri kama hivyo ndivyo
nitajitahidi mpaka hiyo tarehe.
tungekipata hicho na tukapata hichi, ndio tukaanza kuhakiki vizuri, ilikuwa imeenda vizuri.
Sawa.
Sasa ungetuletea hata Jumatatu, tuanze kurekodi Jumatatu, alafu Jumatatu mimi nitakuwa hapa kwenye saa 8 hivi, so nitakuwa najiandaa na mambo yangu.
kwa kesho unaweza kupata kweli yani.
Unaweza ukatuletea hiyo.
Kesho huyo mtu kunitafuta ni leo, kesho hayupo. Okay. Jumatatu.
Lakini kabla hujatupa unipigie picha, yani tarehe zote uzisome uniletee na hicho kipimo ndio tuje tupime.
Sawa.
Kwa hiyo unatuahidi lini?
Nitafanya mawasiliano Jumatatu. Yaani huyu mtu anakuwepo leo, kesho hayupo. Jumatatu ndo anaingia kazini.
Leo huwezi kuenda ukarudi, muda bado upo. Saa 9 tukachukua bodaboda hapa ukakimbia mara moja.
Saa 9 anafunga. Saa 9 anafunga na
Huwezi kumuomba wa kusubiri.
store hawezi kuku. Mwananyamala pale. Bodi ya Mwananyamala pale.
Si ndio hapa si karibu? Ni karibu. Kwa sababu mimi kwa imani yangu na experience yangu, huyu mtu yuko wiki. Na unalozungumza neno la kweli, ingekuwa hana dawa yote ya kumfanyisha wiki kwa kiasi hicho, hali yake ingekuwa mbaya. Sasa tupime katika kipimo hicho ambacho wewe unakiamini, ambacho kiko sawa na hichi kiko sawa, afu tuone je tumweke wapi. Afu tuone kwa muda hiyo wiki atakuwa wapi.
Fine. Tajitahidi on Monday asubuhi saa 2 nitakuwa nimeshaenda kuchukua.
Ila Jumatatu mimi nitakuwa sipo.
Hiyo mida
Mtoto kwa safari ndio shida hiyo.
tujipange tu hiyo tarehe ngapi?
Hiyo Jumatatu.
Jumatatu ambayo hayupo sasa.
Jumatatu na wewe una safari dokta?
Hiyo tarehe uliompa.
Na mimi nitakuwa niko busy busy, lakini naweza nikapatikana. Naweza nikapatikana.
Jumatatu